Wapi jamani eh?
Mama vipi mama?
Mbona naona unaondoka mwanangu?
Mimi mama siondoki mamangu mama.
Naona unaondoka. Unaenda wapi mwanangu? Taishi na nani mimi? Mbona naona unabeba begi mwanangu unaondoka?
Mama hili begi la kazini, naenda kazini mama.
Mbona umebeba begi mwanangu?
Mama amini mama, umeona hivi vifaa vya kazini mamangu. Mimi siondoki mama, mimi naondoka, mimi nakuacha wewe na nani mamangu?
Mimi nakujua we chuga, we hapo unaondoka. Mimi nitabaki na nani nyumba yote? Mimi nitakaa na nani mwanangu? Na ikiwa nimekuzoea.
Mimi naenda kazini mamangu, usijali, mimi nitarudi. Hapa ni nyumbani mama.
Haya, kazi njema lakini.
Basi mama, baadaye. Usio na wasiwasi mamangu.
Haya, kazi njema. Haya.
Mwanangu, kipindi huko shule baba, niliumwa, yaani sikutaka tu kukushtua, maana nilijua nitakuharibia masomo yako.
Ndiyo mama. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yaliyonikuta mimi, matatizo yaliyonipata hapa, nilikuwa naumwa na yamesababishwa na mpangaji.
Ndiyo.
Nilipangisha mpangaji hapa, kumbe huyo mpangaji ana mambo ya kishirikina.
Ndiyo mama.
Alichonifanyia sikuamini. Yaani mpaka unavyoniona hapa sasa hivi na hali hii, namshukuru Mungu. Labda ungekuta nimeshafariki, lakini Mungu ni mkubwa, mpaka leo unapumua.
Ah, pole sana mama, manake mimi kipindi niko shule nilipata na hofu sana ni juu yako. Kwa mtindo huu huyo mpangaji anafanya sivyo kabisa, sio mtu mzuri. Inabidi katika nyumba hii ahame kabisa. Pole sana. Kwani hivi huyu mpangaji bado yupo ndani?
Yupo, hajatoka, yupo.
Mimi nitafanya juu chini, yaani nimhamishe kabisa, yani sitaki akufanyie tena ubaya, na nipo radhi hata sasa hivi nimuone.
Alafu sababu yenyewe ujue ilianzia usafi.
Msafi.
Hataki kufanya usafi yule mpangaji.
Yupo?
Yupo.
Yuko wapi?
Kwa sasa hivi atakuwa ameenda kwenye shughuli zake.
Ah, sawa.
Lakini wakati wa jioni jioni anakuwepo.
Yaani leo leo namsubiri hadi nimuone.
Lakini ukumbuke Mwenyezi Mungu hapendi kulipiza mwanangu.
Mbona yani unakuwa muoga sana, bado mtu mbaya yako bado unamuogopa kwa nini? Kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri ili tumshinde huyo mtu.
Huyo mpangaji yupo, lakini ni maji marefu.
Maji marefu.
Mti mkavu hauchimbwi dawa. Mambo yake ni makubwa mwanangu, huwezi amini. Mimi naomba tu usimfuatilie wala usimfanye chochote. Labda cha kufanya
Ndio.
kumhamisha kama itawezekana.
Ah, mimi sitokubali kabisa yani akufanyie kitu kama hicho.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapoclick kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.